Shetani alipokuwa anakusanya jeshi lake,
Shetani wakati anakusanya jeshi lake,
watakatifu walikuwa ndani
watakatifu walikuwa ndani ya nini?
ya mji wakitazama uzuri wa utukufu wa paradiso ya Mungu.
Ya mji, wakitazama uzuri wa paradiso ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Haleluya!
Amina.
Yaani natamani niwe humo. Je, na wewe unatamani uwe ndani ya mji huo? Ndani ya mji huo ni paradiso ya Mungu. Mandhari ya mji huo ni nzuri mno. Milango ya mji ni nini tu? Ni dhahabu. Mabarabara yote ya ndani ya mji ni nini? Ni dhahabu. Tena sio dhahabu hii tunayoiona, ni dhahabu ambayo ina thamani ya hali ya juu. Mji umepambwa kwa dhahabu na lulu. Natamani niwe humo. Ehe.
Yesu alikuwa mbele akiwaongoza.
Yesu alikuwa mbele ya watakatifu akiwaongoza.
Mara moja Mwokozi wetu alitoka kati yetu,
Mara moja Yesu aliondoka katikati yetu,
lakini muda kitambo tulisikia sauti yake yenye kupendeza ikisema,
lakini muda kitambo watakatifu walisikia sauti ya Yesu ikisema,
Njooni ninyi mliobarikiwa na Baba.
"Njooni kwangu ninyi nyote mliobarikiwa na Baba." Haleluya.
Amina.
Ehe.
Urithini ufalme mliowekewa tayari.
Urithini ufalme mliowekewa tayari. Haleluya.
Amina.
Je, sauti hiyo watamani uisikie siku moja? Oh, ni sauti ya tumaini. Ingenipendeza siku moja uisikie sauti hiyo ikisema, urithini ufalme uliokwisha kuwekewa na Baba. Ehe.
Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Tangu misingi ya ulimwengu iwepo, mmewekewa urithi huo, watakatifu wa Bwana. Ehe.
Anasema tulimzunguka Yesu,
Ndio. Watakatifu ndipo wakamzunguka Yesu.
na mara moja alipofunga malango ya mji,
Mara moja Yesu akafunga lango la mji, akafunga malango ya mji, kwa sababu waovu wamefanyaje? Wamefanyaje? Wameuzingira. Ndipo Yesu anafunga malango ya mji. Ehe.
laana ikatangazwa juu ya waovu.
Na ndipo laana ikatangazwa kwa waovu.
Malango yalikuwa yamefungwa.
Malango yalikuwa yamefungwa.
Kisha watakatifu wataruka kwa mabawa yao.
Kisha watakatifu wakaruka kwa mbawa zao. Haleluya!
Amina.
Kumbe mtakuwa na mabawa. Kumbe ile miili ya kutokufa itakuwa na nini? Na mabawa. Hebu fanya hivi. Hebu nione. Hebu fanya hivi. Haleluya.
Amina.
Watakatifu watakuwa na mabawa. Ndipo mabawa watatumia, wataruka kwa mbawa zao.
Na kupaa juu ya ukuta wa mji.
Na kupaa juu ya ukuta wa mji mtakatifu.
Yesu pia alikuwa pamoja nao.
Yesu alikuwa pamoja nao.
Taji yake ilionekana yenye kung'aa sana
Taji ya Yesu ilionekana yenye kung'aa sana na yenye utukufu sana.
na yenye utukufu. Ilikuwa taji yenye taji saba.
Taji ya Yesu ilikuwa yenye taji ngapi?
Saba.
Saba, ambayo ni ukamilifu.
Na taji ya watakatifu yalikuwa ya dhahabu safi kabisa,
Na taji za watakatifu zilikuwa za nini? Za dhahabu safi kabisa,
zilizojazwa na nyota.
zilizojazwa na nyota.
Nyuso zao ziling'aa kabisa.
Nyuso zao ziling'aa kabisa. Ndio maana nawaambia jamani, mnapokuja katika hekalu la Mungu, nyuso zenu mnatakiwa muoneshe nini? Tabasamu, kwa sababu ni ashiria ya mwisho huko tunakokwenda. Nyuso zetu zitang'aa sana. Haleluya.
Amen. Nyuso zao ziling'aa kwa utukufu, kwa sababu walikuwa mfano wa sura ya Yesu kabisa.
Ndio. Aha, haleluya.
Amina.
Kumbe tutafanana na Yesu, ndio maana.